Nikukaribisha tena ndugu yangu siku hii ya leo ambapo nimekuandalia kipindi na mada ambayo inahusu kicheko, kucheka au tabasamu. Nikukaribishe kwanza kabisa uanze kwa kusubscribe, lakini ulike na kushare. Unapo subscribe ina maana unaruhusu taarifa zozote pale zinapoingia zinakufikia moja kwa moja, unazipata pasipokuwa na kusumbuka kwenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kusubscribe sio kwamba ni shida, ni tatizo, lakini tu ni ile taarifa unakuwa unazipata. Kwa hiyo usiogope, anza sasa subscribe. Karibu sana nikukaribishe. Nitaanza kwa kuelezea nini maana ya kucheka, nini maana ya kicheko au nini maana ya tabasamu. Na tabasamu maana yake ni ile hali ya kuonyesha furaha usoni, lakini kucheka ni ile hali ya kuangua au kutoa sauti ya furaha. Kuna watu wengi sana hudanganywa, lakini pia hustiriwa kupitia tabasamu au kicheko. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa anakuchekea au anatabasamu, lakini kumbe alichonacho moyoni sio kile ambacho anakionyesha usoni kwako. Lakini kuna wakati mwingine mtu hufurahi au hucheka anapokuwa anakustiri au anastiri jambo fulani. Kwa hiyo kuna matabaka mawili ambayo yanaweza kukudanganya ukafikiria kwamba hiki ni kitu kinafanyika hivi, lakini kumbe ni kinyume chake. Lakini pia kuna tabasamu au upendo au kucheka au kicheko huongea jinsi ulivyo, kwa sababu kila wakati unapocheka au unapotabasamu unajifunua namna ulivyo au kitu ambacho unakiwaza. Ni kawaida kwa mtoto mdogo kutabasamu pale anapokutana na furaha, kicheko kama utani, na wakati mwingi wa maisha yake ni furaha. Mtoto wakati wote anafurahi. Lakini kinyume chake wakati wa uzee ni vigumu sana kukutana na mzee anayecheka, anayetabasamu au mzee ambaye anaonyesha kucheka kwa wakati, na hii inatokana na vitu ambavyo amekutana navyo maishani. Na tabasamu sio tena sehemu ya maisha ya uzee kwa asilimia kubwa kwa wale watu ambao wanafikia ule umri wa uzee. Lakini pia kuna kudeka au kuburudika au huonyesha au kuongeza mahusiano yetu, huu upendo ukiufuatilia sana. Lakini pia unafanya wakati mwingi kusema acha liende. Kwa mfano labda unakutana na changamoto fulani kisha inajirudia rudia, mara nyingi utakuwa unasema tu acha iende, acha iende, kwa sababu uhalisia haujaweka moyoni ile changamoto, kwa sababu ya kucheka, kwa sababu ya kutabasamu, ile changamoto utaiacha. Lakini pia mtu ambaye si mwepesi wa kucheka au kutabasamu humuia ngumu sana kulia. Kwa hiyo kama wewe hautabasamu mapema, ina maana ni ngumu sana pia kucheka mapema, kulia mapema. Lakini pia kama watu hawataanza kwa kucheka na kutabasamu pamoja, mengine ni magumu sana kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo lazima kuanza kwa kutabasamu ili mradi basi mambo mengine yaanze. Kuna mtu mmoja anaitwa George Eliot aliwahi kusema kwamba ladha tofauti kwenye utani ni matatizo makubwa ya upendo. Na leo unaona vizuri, kesho unaona vibaya kwa mtu. Kwa hiyo leo utaanza kuona kitu kile anachokifanya mtu, wewe kwake ni sawa tu, ni sawa. Lakini kesho unaanza kuona kinyume chake ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya. Kwa hiyo tayari hilo ni tatizo kubwa ndani ya ule upendo wenu. Pia ukosefu wa tabasamu kwenye mahusiano ni ishara wazi kwamba kitu fulani hakiendi vizuri pahala. Kuna sehemu ambayo unasema kwamba wafanye watu wasikilize lakini pia wacheke. Kwa mfano unapokuwa unawasilisha kitu fulani, hebu fanya watu wacheke au watabasamu, na hii itakusaidia sana kuweza kuwasilisha kitu chako vizuri. Pia inamaanisha kwamba usikivu na umakini wa muda mrefu, lakini kumbukumbu na kukubalika zaidi huongezeka pale ambapo unapokuwa unatumia ubunifu wa kuchekesha watu huku unawasilisha mada yako. Kwa mfano labda unawasilisha mada kwenye kundi la watu kuhusu kitu fulani. Lakini pia kuna huu msemo mwingine wanasema kwamba familia inayokula pamoja hutunza pamoja na inayosali pamoja hukaa pamoja. Kwa hiyo basi tutaona kwamba katika kufanya hivyo vitu vitakuwa vinafanyika kwa pamoja. Lakini sasa tunaweza tukaenda kuona kwamba tabasamu au kicheko ni nini.
Tabasamu au kicheko kama ambavyo nimekwisha kusema kule ni ile hali ya kuonyesha furaha usoni, lakini pia kuonyesha ile mbadiliko wa maumbo yako ya mwili katika kuonyesha kwamba umefurahia jambo. Basi kuna pointi ambazo naweza nikakupa kama za kuzichukua kuhusu maana ya haya mambo. Naweza nikakwambia pointi ya kwanza kwamba kicheko ni msamaha. Hasira au chuki husababisha ukatili kwenye akili na miili yetu kwa ujumla. Kicheko huangaza mioyo na utu na uhai wetu na inaruhusu kuishi na kutembea kwa amani. Lakini pia namba mbili, hufundisha uvumilivu. Kunapokuwa na kicheko au tabasamu inasaidia uvumilivu na inatusaidia kuona upande mzuri wa kitu na sio upande mbaya tu wa kila kitu. Kupitia kicheko au tabasamu tunajifunza kuvumiliana wenyewe lakini pia kuwavumilia wengine. Namba tatu, naweza nikasema kwamba kicheko ni lugha. Kicheko huongea, kicheko husikiliza. Ni kitu kinachogusa mtu au utu. Tunawasiliana na wengine lakini pia tunawasiliana wenyewe kupitia kicheko na tabasamu. Na pia tabasamu au kicheko ni mchezo. Kwamba maisha yenyewe ni mchezo, ni upendo, ni mchezo, ni kucheka, ni kicheko, ni mchezo. Ni vyote ni mchezo. Kwa hiyo kila kitu ni mchezo kwenye maisha yetu. Tumia nafasi yako vizuri. Kuna wakati ambapo utahitaji kununa au kutabasamu, kulia au kuimba, kulia au kucheka na haitawezekana. Kwa basi anza kucheka leo, anza kutabasamu sasa. Lakini pia kicheko au tabasamu hutufanya wamoja au hutufanya tufanye vitu ni vya kwetu. Kwa mfano, naweza nikasema hapana sio wewe, hapana ni mimi, hapana ni wao, hapana ni sisi. Hakuna wa kujitenga, hakuna matabaka, hakuna mgawanyiko wala utengano. Hutufanya kuona na kujifunza na kufurahi na kuburudika pamoja. Lakini pia upendo, tabasamu na kicheko hiki hiki kinatufanya tuishi. Kwa mfano, kicheko ni sherehe, kicheko ni ushindi, kicheko ni mafanikio na tunapocheka pamoja inaonyesha kwamba tuko hai. Lakini pia kicheko au tabasamu huambukiza. Kwa mfano, wapo waliooana, mara nyingi sana huwa tunaona ambao wako ni wazee, tunasema hawa akili zao saizi zinafanana na tabia zao zinafanana, lakini kumbe ni kutokana na yale maisha ambayo waliishi. Kwa hiyo wameambukizana na kila kitu kinaonekana kama kinafanana. Kwa hiyo basi hapo tunaweza tukaona kwamba kumbe upendo au tabasamu au kicheko kinaambukiza. Lakini pia kinajirudia rudia. Kicheko huwa kina tabia ile ya kujirudia chenyewe. Kwa mfano, kaa ukijua kabisa kwamba unapofanya juhudi ya kucheka, unahisi kama kucheka au kutabasamu tena na tena na tena na tena. Kwa unapofanya mara moja unakuwa unatamani ufanye zaidi ya mara moja. Lakini pia kicheko tunaweza tukasema kwamba ni uthibitisho wa utu, lakini ni mwanzo mzuri wa urafiki na pia huonyesha mwisho mzuri wa urafiki. Kicheko na tabasamu ni mwangaza kwa familia lakini pia kwa jumuiya. Lakini pia ni ule umbali wa watu, kwa mfano mtu yuko sehemu moja na sehemu nyingine, ile tabasamu, ile kicheko huonyesha ukaribu, yani inatoa ule umbali wa mtu na mtu. Na mwisho naweza nikasema kwamba kicheko au tabasamu ni dawa au ni tiba. Hii huponya na pia inatuponya sisi na magonjwa mengi, hasa kwa kuamsha shauku, kukimbiza uoga usiohitajika na hofu isiyoisha. Lakini pia inaondoa ile anxiety, tunaita kuogopa kitu ambacho haukijui. Yaani haujui nini kitatokea, unakuwa na hofu na kitu ambacho hujui ni nini unakihofia. Kwa ile tunaita anxiety. Kwa hiyo pia inaondoa ukiwa na tabasamu, ukiwa unacheka. Lakini pia inafanya mtu kuwa mvumilivu na kuwa mwelewa zaidi. Lakini pia inasaidia kuchunguza ubunifu wako na inakuongezea ubunifu zaidi na zaidi. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kwamba unapokuwa na tabasamu, unapokuwa na kicheko, unapokuwa na ile unaonyesha mbele ya watu au kwako wewe mwenyewe ni tiba, ni dawa. Lakini pia inasaidia sana sana katika kukua kwenye maisha yako. Usisahau kwamba inaponya magonjwa mengi sana, lakini inaamsha shauku, inakimbiza ule uoga usiohitajika, lakini inakufanya uwe mvumilivu, lakini inakufanya uwe mwelewa zaidi na zaidi. Pia inakusaidia sana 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 kuwa mbunifu. Naweza nikakupa baadhi ya maeneo au sehemu ambazo unaweza ukatumia ucheshi au unaweza ukatumia hili tabasamu. Kwa mfano, kama unahitaji Huko kwenye kikao ile mwanzoni kabisa, sema kitu chochote kile kizuri chenye utani na watu watafurahia, na hapo kikao kitaanza vizuri. Au kama kuna mambo hayaendi ambavyo wewe unataka au ambavyo huwa inakuwa siku zote, hebu jaribu kuweka tabasamu au kicheko au utani, utaona mambo yanavyobadilika. Lakini pia kama unatengeneza fikra au upeo au pointi, unataka kuongeze pointi zaidi na zaidi, au unataka kuitengeneza pointi yako ili mradi kundi liweze kukuelewa au kukusikiliza kwa makini kwenye hicho kipengele, basi sisitiza kwa kutumia tabasamu, kwa kutumia utani, utaona jinsi ambavyo mambo yataenda. Lakini pia kulinyamazisha kundi au kulisahihisha ni vizuri kama wakicheka kwa unachokisema. Wakishacheka inamaanisha watakuwa wamepokea vizuri. Hata kama umewasahihisha hawatajielewa ile upweke, ile inferior, watajielewa kwamba ni mtu ametusahihisha vizuri. Kwa hiyo watapokea yale masahihisho, tofauti na ukiongea umenuna, wakiongea umeinama, ukiongea kama hawatazami umewachukia. Lakini katika kutathmini au kuthamini mawazo ya mtu, mtu akiwa anakuambia kitu chochote, katika kuonyesha kwamba unathamini, wewe jaribu kucheka, onyesha lile tabasamu. Ukishaonyesha lile tabasamu ataamini kwamba huyu ananisikiliza au huyu amekubali ninachokiongea hata kama sio ukweli. Na katika kupunguza mvutano au kutokuelewana pia kucheka au tabasamu inasaidia sana. Mnaona kuna ugomvi au kuna vurugu au kutokukubaliana kwa namna moja au nyingine unataka kutokea. Kwa hiyo wewe jaribu kuonyesha tabasamu. Ukishajaribu kuonyesha ile tabasamu lako utaona mambo yanabadilika. Utamwona hata mtu ambaye alikuwa anataka kuonyesha kitu kingine tofauti anaanza kubadilika, anasema sasa kama huyu anatabasamu anacheka kwangu, kwa nini mimi nichukie? Kwa hiyo utaona mambo yanarudi na yanabadilika tofauti na ile mwanzo. Lakini pia inaonyesha ushirika, na kwa kuwa kundi ambalo linashirikishwa au linashirikishana furaha, kwa sababu tunapokuwa tunaongea au tunafanya kitu pamoja kwa tabasamu, kwa upendo, ina maana tuna share au tunashirikishana ile furaha. Lakini pia kuna msemo katika kumalizia ambapo unasema kwamba kuna mchungaji mmoja alimwambia kijana, akamwambia sasa kijana, unatakiwa uwapende adui zako. Kijana kwa tabasamu akacheka vizuri kabisa, akasema ni kweli baba mchungaji, mimi nawapenda sana adui zangu, nawapenda vizuri sana sana sana. Mimi adui zangu ni pombe, ni mali na wanawake tu, nawapenda sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani jinsi tabasamu au jinsi upendo au jinsi utani unavyoweza kuongeza. Unaweza kupata picha kwamba pale mchungaji alijisikiaje, anamwambia mtu apende maadui zake, alafu anamwambia maadui zake mimi ni wanawake, ni pombe, ni mali, alafu anamwambia na ninawapenda kweli kweli. Kwa hiyo pale unaweza ukapata jibu kwamba inakuwaje au ni aina gani ya upendo au utani huu unafanyika. Hivyo basi ni kusihi sana ndugu yangu, uweze kuonyesha upendo, uweze kuonyesha tabasamu. Unaweza ukaona hata mfano mimi wakati wote napenda kutabasamu, napenda kufurahia kwa sababu najua maisha yako hapa, napofurahi, napotabasamu inanisaidia mimi mwenyewe, lakini pia inasaidia watu wengi kuweza kuamka katika maisha yao. Inasaidia watu wengi pia kujihisi wako wanapendwa, kujihisi kwamba na wao wanathaminiwa. Hata kama mtu haumpendi, unaonyesha labda watu wengi wanaonyesha hawampendi, hawamjali, wewe jaribu kuwa naye karibu, jaribu kuonyesha unamjali, unampenda, jaribu kumsogelea, jaribu kutabasamu, jaribu kufurahia, onyesha kicheko kwake. Hata kama hayupo karibu, labda unawasiliana naye kwenye simu au kuna kitu chochote, mtu yeyote mwenye shida, jaribu kumtafuta, kumfuata, mwambie bwana, tabasamu langu, muonyeshe tu tabasamu, muonyeshe upendo, atafurahia na atajisikia maisha yake yamesogea mbele. Kwa hiyo hata ile hofu itaondoka, ataongeza uvumilivu, lakini ataongeza ubunifu zaidi hata wa maisha yake kwamba bwana, kumbe kuna maisha, mimi ninapendwa bwana. Kwa katika kupendwa atakuwa ameongeza pia siku zake. Basi mimi nikushukuru sana leo, nitaka nikudokeze tu kuhusu neno upendo, kuhusu neno tabasamu, kuhusu neno kicheko. Unapokuwa unacheka, unapokuwa unatabasamu, ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na inasaidia nini hasa katika afya zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Nikushukuru sana, nikuombe tu usiache kusubscribe ili mradi uweze kuwa unapata taarifa zaidi na zaidi. Baada ya kusubscribe, gonga kile kialama cha kengele, kitakuletea, utachagua wewe mwenyewe, unaweza ukaweka all, ukiweka all ina maana unakuwa unapata taarifa zote tunapoziweka muda wowote ule. Lakini pia usiache kulike na kushare kwa watu wengi zaidi na zaidi na zaidi. Mimi ni Kazimily Kisusi Epimack, na leo ni siku kuu sana kwa ndugu zetu dini ya Kiislamu. Basi niwatakie Eid Mubarak Na yote yakawa heri kabisa na sherehe njema sana sana. Asanteni sana na kwa heri. Nafurahi sana, nawapenda, na tabasamu langu, upendo wangu, kicheko changu, vyote viko kwenu nyote, na nyewe mnaamini mimi nawapenda na tabasamu kwa ajili yenu. Asanteni sana, wakati mwema.